Muungano wa Tanzania. Namtumbuka oye! Namtumbuka safi! Safi! Ng'ara Namtumbuka ng'ara! Ng'ara! Ng'ara Namtumbuka ng'ara! Ng'ara! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kukutana kuja hapa Namtumbuka, kukutana na wanakijiji wa Namtumbuka, kutambulisha mradi wetu kama walivyotangulia wenzangu. Mimi naitwa Zainabu Mgomi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Nanyamba. Hodi Namtumbuka, hodi. Karibu Namtumbuka, karibu. Asante sana. Kama walivyotangulia wenzangu, shule yetu ya Namtumbuka ilikuwa ni chakavu na tunaiona ni chakavu. Sasa tumepata neema ya kuwekwa kwenye mradi wa BOOST. Huo mradi wa BOOST utatusaidia sisi kutoka pale tulipokuwa kwenye madarasa chakavu kwenda kwenye madarasa mapya, kuwafanya vijana wetu kupata elimu katika mazingira rafiki, katika mazingira bora. Ng'ara Namtumbuka. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna budi kumshukuru kutuona vijiji vyetu hivi viwili vya Namtumbuka shuleni na Namtumbuka sokoni. Maana kilio kilikuwa kikubwa. Nimeangalia yale madarasa ndo watoto wetu wanayoyasoma, kwa kweli ile shule ni chakavu mno. Lakini pia tunashukuru halmashauri yetu ilikuwa haijakaa nyuma, ilitoa juhudi zake kwa kurekebisha madarasa yale mawili, lakini serikali ya Mama Samia ikaonelea kijiji cha Namtumbuka shuleni na sokoni tupeleke mradi wa BOOST, tujenge shule kabisa. Hiyo shule itakuwa ya mkondo mmoja, watakuja kuelezea kwa maana kwamba madarasa yatatengenezwa 6, yatatengenezwa matundu ya vyoo 18 na madarasa mawili ya awali. Hiyo ni shule ambayo imekamilika. Namtumbuka oye! Sasa niende moja kwa moja, tumekuja kuukabidhi na kuutambulisha huu mradi kwenu nyinyi wananchi wa Namtumbuka. Huu ni mradi wetu, inabidi tuupokee. Serikali imeona itutengenezee, ituletee pesa, sisi inabidi na sisi tujionyeshe. Yaani kwa maana gani? Unaambiwa ukibebwa ubebeke. Huo mradi kama ni wa kwetu, inabidi tuutendee haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyeviti wote, swala la usafishaji eneo ni la kwetu. Swala la uchimbaji misingi ni la kwetu. Tupate nguvu za wananchi. Wananchi wataishia hapa na sisi tutaendeleza. Kwa hiyo rai yangu kwenu, huu ni mradi wetu, inabidi tuutunze. Atakuja afisa manunuzi kutueleza jinsi ya kuunda kamati.